Eldas Member of Parliament Dr. Adan Keynan today led a state delegation headed by Principal Secretary, State Department of Infrastructure, Professor Paul Maringa, who was the chief guest during the commissioning of 74 million shillings Eldas Lakole Vented Road Drifts. When the aircraft registration number 5YVVO-8 landed at the airstrip of Eldas, the MP and other delegation were welcomed in style.
Waxaa dawlad wadi kara dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye. Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya.
Other dignitaries who attended the function included Director General Kenya Urban Roads Authority Engineer Silas Kinoti, Engineer Philemon Kandei of Kenya Rural Roads Authority, and other leaders from Wajir County. The Eldas Lakole Vented Drift is a big relief for the community within and the outside Eldas constituency. Before the bridge was commissioned, the place stands impassable, especially during heavy rain season that normally cuts the road, disrupting transportation of livestock and other foodstuff. Speaking to Eldas people, Dr. Adan Keynan, the long-serving MP in Nebo region, said the vented drift is a blessing to the community within the constituency and its neighborhood.
Nina furaha Bwana PS uko hapa na sisi siku ya leo kuona ni kushuhudia barabara hii. Tulikuwa na shida hapo zamani za kale, kabla wa mwaka 2008, ukitaka kupitia sehemu hii kuelekea Lakole tulikuwa tunazunguka kutoka Griftu Arbajan, tukizunguka tunaenda Basir, alafu tulikuwa tunarudi karibu kilomita 400 na kitu kutoka Wajir. Kwa wakati wa 2008 tulikuwa na bahati tukatembelewa na wakubwa ama msimamizi wa Kenya Roads Board, walionea ndio walitusaidia kufungua hii barabara. Ukitoka kutoka hapa mpaka Basir ni karibu kilomita 90, na hapo ndio mali yetu iko. Wakati CS Wamalwa alifika hapa na wewe pia ulifika, mlishuhudia laga vile inaleta maji kutoka Ethiopia inapita hapa, ni kama seasonal river. Maombi yetu ilifika kwa ofisi yako, najua hata CS Wamalwa alikuandikia, na wewe pia ukiwa mtu ambaye amewajibika, msomi, mfanyakazi, uliona maombi yetu ilikuwa inafaa kusaidika, na nina furaha leo ile msaidizi mlitoa wakati ile, ingawa ilikuwa imelichukua muda, unajionea leo, lakini bado haijaisha. Hii ndio kiwango ya kwanza. Hata sasa uliona lori ikipita hapa. This is our lifeline. Na kusihi bado haijaisha, kwa sababu hatutaki ile kazi imefanyika hapa, mvua ikifika tena ile kazi imefanyika hapa iharibike. Na kusihi ile recommendation utapata kutoka kwa wafanyakazi wako hapa uitilie maanani.
Principal Secretary, State Department of Infrastructure, Professor Paul Maringa, said that Eldas constituency benefit a tarmac road at a cost of 0.6 billion shillings, as was recently advertised in the local daily newspaper.
Ningependa kutaja mazuri ambayo tumemletea huku. Mtu ambaye anasoma gazeti, kama umefungua gazeti ya Nation ukurasa wa 33 ama Star Newspaper ukurasa wa 7, utakuta jina ya Eldas hapo ndani. Hapo ndani tunatangaza umuhimu wa maendeleo ya Eldas. So kwa hiyo gazeti utakuta advertisements Ambayo inasemaje? Ndio mtu ambaye haamini, leo tunasema aamini asiamini, kwa gazeti ambayo inasoma na kila mtu Kenya, tunasema hapo serikali imetenga pesa 0.6 billion shillings ya kujenga barabara kwa mji wa Eldas. 0.6 billion shillings.
National politics was not exceptional in high-powered event with Dr. Keynan, who is also a close ally of the President Uhuru Kenyatta and Jubilee Coalition Parliamentary Secretary, saying that the pastoral community will rally behind the president and former Premier Raila Amolo Odinga in the 2022 succession politics.
Tumeangalia, tumechanua, tumejua pale umuhimu yetu iko. Hatuwezi tukasema kila mtu atakubali, hapana, lakini fikra yetu sisi tukiwa wengi ni kujumlika na pale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako, pale mwenzake Raila Odinga ako, na nina hakika mimi kama mzee, kama msomi, kama mtu ambaye amekaa Kenya, hata tunaona hata ukifunga macho pale Kenya inaelekea. Ile meza ambayo Wakenya wanazungumzia ni lazima.
Karibu sana, haya gacanta sacabka sacabka in la soo dhaweeyo la mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa. Karibu mheshimiwa.
Msikie tu, mkisikia kuna mkutano inafanyika, sio yangu pekee, sio mtu fulani ati hapana ni ya Ukur ama Keynan, hapana, ni yetu. Na kile tunaandika ni kitu ambayo tunasema sehemu zetu, sehemu yetu tuko na shida fulani, tunahitaji maendeleo, tuko na ukame kama wakati huu. Juzi tulikuwa kwa rais na amekubali maombi yetu. Hayo ndio ile siasa thabiti tunahitaji, sio tu ile kitu kidogo unawekewa kwa mfuko, unakimbia kwa kijiji unasema tu hapana. Wakati hiyo imepitwa.